Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, watukufu wa Islam, samahani kwa kuchelewa, maana tumeshughulishwa kidogo na uzito wa matokeo ya kesho, lakini alhamdulillah ndio sisi hawa hawa tumeweka kwenye darasa letu hili. Tuanzie kwanza na Suratul Kafirun. Tuanze na Suratul Kafirun. Naam. Suratul Kafirun tumekuwa tumeianza wiki iliyoisha au darasa iliyoisha. Leo tuimalizie. Abu Maryam, kama unatusikia, unaweza ukafungua mikrofoni yako utusomee Suratul Kafirun mara tena.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din.
Naam, ndio sura yetu hiyo, Suratul Kafirun. Naam, leo tunaimalizia faida zake zilizobakia mbili kama jinsi tulivyokuwa tumeahidi kwenye darasa lililoisha. Darasa lililoisha tumeahidi kwamba faida au sura hii tutaizungumzia kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kwa nini imeshuka sura hii? Hicho kipengele tumekipa haki kwenye darasa lililoisha, walillahi alhamdu wal minna. Lakini kipengele cha pili ni kuhusikamana tafsiri ya hii sura, tuingie ndani kabisa, tuichakachue ukweli wa kuichakachua insha, tuichakachue ukweli wa kuchakachua, tuingie ndani, tupangue herufi zake moja baada ya nyingine, tutoke tumekuacha vipande vipande, umegawanyika, utoke umeijua sura hii undani wake inshallah. Maneno hayatakuwa marefu sana, kwa sababu sura yenyewe pekee unaiona ni fupi.
Lakini faida ya tatu itakuwa ni fadhail hadhihi sura, fadhila za hii sura, fadhila za hii sura. Kwa nini? Kwa sababu hii sura mkiichunguza, watukufu wa Kiislamu, mtaona kama ni katika zile sura mbili zinapenda kukaririwa. Mara ukienda kwenye tawaf zile rakaa mbili utasikia wanakwambia ukimaliza tawaf zile rakaa mbili unazozisali pale kwenye maqam Ibrahim, rakaa ya kwanza iwe ni Suratul Kafirun, lakini pia rakaa ya pili iwe ni Qul huwallahu ahad. Sio hizo hizo tu, bali hata rakaa za kablia ya alfajiri usome rakaa ya kwanza qul huwa Allahu, qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili qul huwa Allahu ahad. Na rakaa nyingi tunahamasishwa hivyo. Na kwa hiyo inaonekana hii sura ina fadhila zake, tunataka tuzijue. Tazameni hata kwenye witri zile rakaa tatu. Rakaa ya kwanza ni Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, lakini pia rakaa ya pili ni hii sura qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya tatu qul huwa Allahu ahad. Imekaririka, inakuwa mara tatu inajikariri. Hii sura inaonekana ina makubwa, ndipo hapo tutapatibu, tutazungumzia kwa nini sura hiyo au ina fadhila zipi. Na tuanze na faida ya kwanza, tuichakachue hii sura undani kabisa, na tukiichakachua undani tutaanza kuifasiri neno kwa neno, akisha tukwambie kwa nini hilo neno liko hivyo. Alimamu Al-Qurtubi, kwanza tumwanzie yeye, kuna maneno alizungumza ya kuonesha fadhila za hii sura, akasema kuonesha uzito wa hii sura na akaiita kama ni sura ya tauhid. Imamu Al-Qurtubi aliita ni sura ya tauhid. Tutafikia huko insha Allah kwenye hicho kipengele cha hii sura imekuwa aje ni ya tauhid, kwenye kipengele cha fadhila za hii sura. Aya, Allah tabaraka wa taala anaanza qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Kina nani hapa? Mtume anawasota kidole watu hapa, na si kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusota kidole watu, huwa anazungumzaga maneno ya jumla. Inakuwa vipi leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasota watu kidole jamani? Ndio maana kuna watu wapingaji wa Qur'ani wakadai kama Qur'ani ina makosa, wakaibadili hii aya kwa sababu waliona kwao aya hii ni mushkila, ni tatizo. Wakasoma qul lilladhina kafaru la a'budu ma ta'budun, waambie waliokufuru, sio enyi. Enyi kina nani? Waambie waliokufuru, wafiche, kwa sababu sisi katika mwenendo wa Ahlusunna wal Jamaa usimhukumii kafiri moto, anaweza katubia akaingia peponi. Katika adabu usimuite kafiri ni kafiri kwa kumwelekea kabisa, wewe fulani bin fulani, we kafiri tu, we kafiri. Hilo si katika adabu ya Uislamu, si katika adabu ya Uislamu. Lakini hapa tunaona ile adabu haipo tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasuta kidole watu, anawaita, yani maanake mpaka aseme nyinyi makafiri, maanake ni watu fulani, ni kina nani na ilikuwa aje mpaka iwe hivi? Jawabu, usisahau kwenye sababu nuzul ya sura hii, sababu ya hii sura kushuka, usisahau. Ni watu walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba jambo lao, na ndio maana Imamu al-Qurtubi akasema wa ana bilkafirina qauman muayyanin la jamia alkafirin lianna minhum man amana faabada Allah wa minhum man mata au qutila ala kufrih wa hum almukhatabuna bihadha alqawl. Enyi makafiri, sio wote hapa, ni watu fulani ndio wanakusudiwa, ni watu fulani ndio wanaokusudiwa hapa. Watu gani? Ni lile kundi la makafiri ambalo limemfata kumuomba zile talabu zao, yale maombi yao, kama jinsi alivyotuambia Ibni Abbas katika darasa liloisha. Qalat Quraishun linnabiyi sallallahu alaihi wasallam nahnu nu'tika min almali ma takunu bihi aghna rajulin bimakkah wa nuzawijuka man shi'ta wa nata'u 'aqibaka ay namshi khalfaka wa takuffu an shatmi alihatina fa in lam taf'al fanahnu na'rid 'alayka khasla wahida hiya lana wa laka salah ta'budu alihatana Allat wal Uzza sana. Hawa ndio walikuwa wanakusudiwa, wazee fulani. Mnamkumbuka mzee wa kwanza ambaye alienda kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnakish na kumfanyia debate kuhusikamana na yeye Wampe vitu vinne aache kutukana waungu wake, waungu wao. Anaitwa nani? Tulimsema kwa kunia yake na kwa jina lake. Huyo mzee ni mzee aitwaye Utba ibn Rabia. Utba ibn Rabia, Abul Walid. Abul Walid. Huyu mzee alikuwa ni mwadilifu mpaka siku moja Mtume SAW akasema kwenye vita ya Badr, ikiwa kwamba yupo mtu mwenye apendi vita baina yetu ni swahibul jamal al-ahmar, ni mwenye ngamia nyekundu. Walipoenda kutazama ile ngamia wakutana ni ya Utba. Huyu mzee alikuwa ni kafiri lakini mwadilifu, iko na insaf. Mtume alimsifia sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa anakusudiwa katika hii aya. Na mtu mwingine alikuwa anakusudiwa katika hii aya ilikuwa ni Abu Jahl, baba la ujinga. Litakosaje hilo baba la ujinga? Na lenyewe ndio limeleta chokochoko na vurugu zote. Sawa? Huyu ni mtu wangapi? Mzee wangapi? Huyo ni mzee wa pili. Lakini mzee wa tatu ilikuwa ni Umayya bin Khalaf, yule ambaye alikuwa anamwadhibu Bilali pale Makka. Na mzee wa nne ambaye alikuwa anakusudiwa katika hii aya ni yule ambaye kakusudiwa kwenye Suratul Furqan, Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hawa wote Mtume akamwambia nyinyi ni makafiri, maana yake hamtosilimu, na wote hakuna aliyejaliwa kusilimu, na wengine wengi, so wenyewe tu hao. Nimekutajia baadhi, hatuwezi kutaja wote. Wale ambao inhazama aljamu wa wallaw dubur kama qada arrahmanu dhaka fi zubur wa nakasa ash-shaytanu lilfirari wa qala ma ana lakum bijari fankashafa alghubaru an 70 qad qutilu wa usiru 70 وقذفوا ببئر بدر كلهم وقذفوا ببئر بدر كلهم وقف النبي مبكتا لهم أن قد وجدنا ما وعدنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم حقا. Waliuliwa wazee 70, makafiri 70 kwenye vita ya Badri. Hao ndio Mtume anakusudia kwenye hii aya. Wakatupwa kwenye shimo pale kwenye uwanja wa Badri. Ukipita pale utaona kwenye shimo. Tumewahi kupita kwenye umra yetu, Mtume akasimama anawazungumzisha, wako kwenye mashimo. Jamani, Yale ambayo Allah ametuahidia kama tutakushindeni tumeyaona. Nyinyi yale ambayo Allah alikuahidieni kama mtachomwa mmeyaona? Umar akamshangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tukhatibu, unazungumzisha watu ambao wameoza. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam Umar, wao wanasikia kuliko hata nyinyi mnavyonisikia. Wasami'u alqawla walau ajabu lakana qawla na'am ni'ma aljawab. Wale ambao Mtume amesemaga, Ibn Mas'ud anukuu, Mtume amesema hadha masra'u fulan wa fulan wa fulan wa fulan, kabla ya vita ya Badri. Anasema hapa ndo ataanguka Abu Jahli, atalala hapa, na hapa ndo ataanguka Umayya bin Khalaf, atalala hapa, na hapa ndipo atalala ataanguka Utba bin Rabi'a. Tumsikie Imam Al-Qurtubi anasema, Imam Al-Qurtubi anasema idh kana ar-rasul alayhi salam ya'tamiduhum fi nadihim fayaqulu lahum ya ayuha al-kafirun wa huwa ya'lamu annahum yaghdabuna min an yunsabu ila al-kufr wa yadkhulu fi jumlati ahlihi illa wa huwa mahrusun mamnu'un min an tunbasat au an tanbasit alayhi minhum yad au taqa bihi min jihatihim adhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaenda kwenye kikao chao hawa wazee, anawanadia kabisa, anawaita nyinyi ni makafiri. Faman lam yaqra qul ya ayuha alkafirun kama anzalaha Allah asqata ayata li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukibadilisha hichi kisomo ukasema mimi sitaki kuwa mtovu wa adabu, siwaiti watu, siwalengi kidole watu fulani, mimi nitasoma kul lilladhina kafaru, sema wale ambao wamekufuru, sema wale ambao wamekufuru, utakuwa umeangusha muujiza wa Mtume. Hii aya, hii sura inaonyesha muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasabilu ahli lislam alla yusari'u ila mithliha, Waislamu hawawezi kuangusha na kuporomosha muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ya'tamidu nabiyuhum biikhtizal alfadail anhu, wala ya'tamidu nabiyahum biikhtizal alfadail anhu allati manahahu Allahu iyaha. Muislamu wa kweli hawezi akachukua fadhila au hataki fadhila zimrudilie mtume wake, washarafahu biha. Sasa muujiza kivipi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwamaanisha watu fulani kwa kuwaita makafiri wazi kama hawa watu hawatoslimu abadan. Mtu alojiki akasema sasa mtume ametumwa aende kuwafanyia da'wa waache watu ukafiri wenye Allah anajua kama hawatauacha, sikumchosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amtume kwenda kuwalingania watu waache ushirikina ambao Allah yeye mwenyewe anajua kama hawatoacha ushirikina? Ndio maana hii aya ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anajua kama Abu Jahl hata afanyiwe da'wa ya aje atakufa ni kafiri mushrik. Allah anajua hata kabla Abu Jahl hajazaliwa. Allah anajua wakati anapomtuma mtume nenda kamfanyia Abu Jahl da'wa, aache ukafiri na ushirikina, Allah anajua kama hawezi kuacha. Na Utba bin Rabia, Allah anajua kama hawezi kuacha. Na Umayya bin Khalaf, Allah anajua kama hawezi kuacha. Muongeze na Ubayya bin Khalaf, ndugu yake aliyekufa kwenye vita ya Uhud baada yake kidogo, na yeye Allah anajua kama hatuacha, na ndio aliyokusudiwa kwenye Suratul Furqan, Ubay bin Khalaf na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba Mtume hakumuua kwenye vita ya Badr, alimuua baada ya vita ya Badr katika wale mateka 70. Akasema huyu muweni. Akasema, e Mtume, kwa nini unaniua mimi peke yangu hapa? Alama uqtal, kwa nini nauliwa mimi? Mbona wengine wameshikwa mateka? In mananta ala qaumi famnun alayya, kama uliwaachia uhuru ndugu zangu wengine walikamata mateka, kwa nini usiniache na mimi uniweke kwenye mateka? Mtume sallallahu alayhi akasema qaddimhu wadrib unuqa. Mtume akasema msimsamehe huyu, wasameheni wengine, huyu msimsamehe, kateni kichwa. Alimfanyia vituko huyu jamaa Mtume Maka pale. Huyu ndio yule ambaye Mtume alikuja kusali kwenye Kaaba na sujudu. Hao wazee ambao walilala kwenye uwanja wa Badri, maiti zao zimelala, mpaka mmoja wao Abu Jahl wameenda kutazama maiti yake, wakutana imebana ardhi, yani ardhi ilikuwa inamtamani huyu afe. Wakikogota hivi nyama zinabaki kwenye udongo, maiti imejawa na moto, bado hajazikwa, mawe yamemjaa. Mtume akasema mzoeni hivyo na mawe yake mtupe kwenye shimo. Hao wazee hao. Mtume alipoenda pale kwenye Kaaba na sali iko na sujudu, akasema mmoja wao, nani ataenda kuleta ile jalala ya ngamia ya kabila fulani jana wamechinja ngamia, alete, yani matumbo tumbo na haja kubwa ya ngamia na damu na haja ndogo, inakuwa ni jalala, waweka sehemu moja. Fambara ashqahum, akaenda mbaya wao akazoa ile jalala, akaja akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na sujudu. Ibn Mas'ud alipoona akasema, la, naweza kaenda kutoa, lakini mimi sina kabila litaniziwia hapa, nitapigwa mimi. Akaenda kumwita Fatima aje kumtoa. Fatima akaja kumtoa ile jalala, akawaelekea wale wazee, akawatukana. Mtume akashindwa kutoka kwenye sijida kwa sababu akitoka jalala inamwaikia, ikimwaikia Mtume anafika ananuka, anabadilika sura, inafikia inakuwa na jalala, anamwaikiwa. Mtume akashindwa kutoka kwenye sijida. Fatima ndio akaja akatoa, akawageukia wale wazee, akawatukana kweli. Aliyemvisha hiyo jalala ni Uqba ibn Abi Mu'ayt, huyu aliuliwa. Bali al-Imamu al-Qurtubi anakuambia pale penye Allah aliposema kwenye Suratul Furqan, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, ole wangu mimi singemfanya fulani ni rafiki, amenipoteza baada ya mimi kujiwa na uongofu mimi. Asemayo hayo maneno, haya maneno yananukuliwa ni mdomo wa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Na nani alimpoteza rafiki yake? Rafiki yake huyu ni Ubay bin Khalaf. Huyu siku Mtume alimkamata kwenye vita ya Badri, anaambia Mtume, na mimi mbona wengine walikamata mateka, na mimi niko kwenye mateka? Mtume akasema, qadimhu ya Asim fadribu unuqa, mlete Asim, piga shingo lake upanga. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali sibia, watoto zangu, niko na watoto wadogo. Mtume akamwambia, lahumun nar, na wao watoto zako ni wa motoni.
Hii sura ni muujiza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemaliza ile aya ya kwanza, Qul ya ayyuhal kafirun. Tuende kwenye aya ya pili. La a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnacho abudu. Ndivyo gisi alivyoandika Abdallah Saleh, siabudu mnacho abudu. Mnacho ni kitu kisichokuwa na akili. Ma ni kitu kisichokuwa na akili. Kitu ingekuwa ni kitu chenye akili, angesema siabudu mnalo abudu, au siabudu mnaye muabudu, siabudu mnaye muabudu. Huyo ndio mtu mwenye akili anaitwa hivyo. Kwa hiyo hii haina tatizo, hamna tatizo. Kwa nini? Kwa sababu wanaabudu nini wao? Kwani wao wanaabudu masanamu. Masanamu si mawe, si mawe wanatengeneza, wengine wanatengeneza masanamu ya miti, mbao. Kwa hiyo kuitwa ma ni jambo linaeleweka, kwa sababu ni vitu ambavyo havina akili. Bali wengine walikuwa na abudu tende, wanaitengeneza tende Mungu wanamwabudu. Kwa ndio maana Mtume akasema la a'budu ma ta'budun. Allah akasema la a'budu ma ta'budun, hakusema la a'budu man ta'budun. Hiyo ina tatizo eh? Wala antum abiduna ma a'budu, hapa ndipo pako tatizo. Wala antum abiduna ma a'budu, maana yake halisi kwenye Kiarabu, na mimi au na nyinyi hamuabudu ninachoabudu. Lakini Abdallah Saleh alifasiri aya si kwa maana yake halisi ya Kiarabu, bali kaifasiri aya kwa mafhumu, kwa jinsi aya inavyofahamika. Wala nyinyi hamuabudu ninaye muabudu, sio tafsiri ya aya. Ndio maana watukufu wa Kiislamu, elimu inaomba kuisoma. Wale jamaa wanajitaka Qur'aniyun, hawajui Kiarabu, wanaanza kujikutana wao ni mbuzi zilizopigwa kamba za yule anayewafasiria Qur'an, anawaburuza popote aendapo, kisha hawaelewi wao. Lakini ukisoma ilmu ukabobea ndio utajua. Ona kama hapo ukiona kwenye tafsiri ya Abdullah Saleh anasema wala nyinyi hamuabudu ninaye muabudu. Wala nyinyi hamuabudu ninachoabudu. Ndio tafsiri sahihi. Sasa Allah anakuwa ninacho au ninaye? Kwa nini Allah aitwe ninaye? Kwa nini Allah ninacho, ninachoabudu, yani kisichokuwa na akili? Ndivyo gisi aya ilivyo. Aya ilikuwa inastahili kuwa mkiarabu, wala antum abiduna man a'budu, man a'budu, so ma a'budu, kwa sababu man ni inatumiwa kwa kitu ambacho kiko na akili, na ndio maana Imamu al-Qurtubi anasema ma a'budu walam yakul man a'budu. Kwa nini? Akaendelea sema waqad ja'at ma Liman lam yaqil waqad jaat ma na. Kwa hiyo hii ma mara nyingi inatumiwa kwa kitu ambacho kisichokuwa na akili, isipokuwa kuna wakati mara kidogo inaweza ikaja kwa maana ya kitu ambacho kina akili. Wa minhu qawluhum subhana man sakharakunna lana, hapo ni mara kidogo ma ilikuja kwa maana ya kisicho ambacho kiko na akili. Kwa nini hii aya imekuja kwa hivyo? Kwa nini aya imetamka hivyo? Ma a'budu, haikusema man a'budu. Kwa nini ije hivyo? Sababu ni hii: wao wazee walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia, ta'budu alihatana Lata wal Uzza sana wa nahnu na'budu ilahaka sana, wewe utawaabudu waungu zetu mwaka na sisi tumwabudu Mungu wako mwaka. Na huyu mushkila, kwa nini imekuja ma? Tunautibu katika hili jibu lijalo. Jibu gani? Hawa jamaa, na hili swali tuliwahi kuuliza kwenye darasa liloisha. Swali gani? Kwa nini aya imejikariri? Maneno ambayo yameshatangulia yamekaririka. Sababu ni nne, na usisahau swali la kwa nini ma a'budu. La a'budu ma ta'budun, sinto la a'budu, si abudu kwa huu wakati wa hivi sasa, si abudu mnavyo abudu, wala antum abiduna ma a'budu, na nyinyi si wenye kuabudu ninacho abudu kwenye huu wakati wa hivi sasa. Wala ana abidun ma abadtum, na mimi si mwenye kuabudu mlivyo. Tusikie tafsiri vizuri bana, tusikie tafsiri vizuri. Aya ya 4 inasema hivi, wala ana abidu ma abadtum, mimi sintoabudu mlivyo, yani passé composé. Lakini Abdullah Salih ameandika wala sintaabudu mnachoabudu, wala sintaabudu, na kweli hiyo iko katika wakati ulioisha. Wala antum abiduna ma aabudu, wala nyinyi si wenye kuabudu ninachoabudu. Hakuna nafasi hata moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii aya ametumia kumwabudu Allah kwa passé composé.
kwa wakati ulioisha, kwa sababu hii aya watukufu wa Islam ilikuwa inastahili kuwa hivi: wala antum abiduna ma abadtu, sio wala antum abiduna ma a'budu, kwa sababu Allah ashawaambia wao, yani aya ya pili, mimi sintoabudu mnavyoviabudu kwa wakati wetu hivi sasa, na nyinyi si wenye kuabudu mnavyoabudu hivi sasa. Pesa imeisha, wakati hivi sasa umeisha. Sasa tunaingia kwenye wakati wa passé composé, wakati ulioisha. Wala ana abidu ma abadtum, na mimi sintaabudu mlivyoviabudu. Maanake hivi sasa sintaabudu ambavyo mnaabudu, na nyinyi msiabudu hivi sasa mnachoabudu, na nyinyi. Ndio aya ya nne, wala ana abidu ma abadtum, mimi sintoabudu mlivyowahi kuabudu huko. Sasa ilikuwa inastahili iwe wala ana abidu ma abadtu wala antum abiduna ma abadtu. Ilikuwa inastahili aya ya tano iwe passé composé kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi na nyinyi si wenye kuabudu ambavyo nimeabudu, kwa sababu ni ambavyo nimeabudu huko nyuma, kwa sababu na yeye ashawaambia na mimi sintoabudu ambavyo mmeabudu. Kwa hiyo Allah tabaraka taala kurudi hii aya wala antum abiduna ma a'budu, maana yake aya moja imejikariri mara pili, ilikuwa sasa basi pabadilika kitu kadogo ambako ni ta, yani wakati, kwa sababu Allah aliwabadilishia wao wakati, basi na yeye Mtume sasa inabidi abadilishe wakati. Kwa nini sasa? Jibu ni nne au tano. Jibu la kwanza, sababu aya kukaririka ni kwa sababu hawa wazee walipokuja kumomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudu waungu zao, walisema haya maneno: wa amma wajhu tikrar faqad qila innahu litakid fi qat'i atma'ihim kama taqulu. Yani jibu la kwanza ni kwamba hadha ala mutabaqati qawlihim ta'budu alihatana wa na'budu ilahaka thumma ta'budu alihatana wa na'budu ilahaka thumma ta'budu alihatana wa na'budu ilahaka fanajri ala hadha abadan sanatan wa sana faujibu an kulli ma qaluhu bididdi ay inna hadha la yakunu abada. Wao walipokuja kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia utaabudu waungu zetu na sisi tuabudu waungu wako. Huyo ni mwaka wa kwanza. Kisha uabudu waungu zetu na sisi tumwabudu Mungu wako, mwaka wa pili. Kisha mwaka wa tatu umwabudu Mungu wetu na sisi tumwabudu Mungu wako. Twende hivyo miaka. Ndipo Allah akawajibu kama jinsi walivyokariri na wenyewe. Hilo jibu la kwanza. Usisahau kwa nini Allah amesema maabudu, ninachoabudu, hakusema ninayeabudu. Tutalijibu hilo, usilisahau. Lakini hapa tunajibu kwa nini imekaririka. Na jibu la pili, at-taghlidh, Allah anawakaripia, anawaonyesha kwamba tamaa kabisa, hilo jambo halitotokea abadan. Akasema al-Imam al-Qurtubi, wala antum abiduna saa ma a'budu, nyinyi hamtoabudu wakati navyoabudu. Thumma qala wa ana abid fi almustaqbal, mimi sintoabudu ma abadtum, yenye mmeabudu huko nyuma. Wala antum fi almustaqbal abiduna ma a'budu, na baadaye nyinyi hamtoabudu ninavyoabudu. Hii sura ni muujiza kwamba nyinyi hamtothubutu hata, ni lile kundi la wale jamaa, hamtothubutu kumwabudu Allah hata baadaye. Inasemekana kwamba walikuwa wakiwa na sanamu, wakilichoka wanatengeneza lingine wanaliabudu, wakiona lile ni vibaya wanachukua lingine, wakiona lizuri zaidi ya lile wanalichukua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aliambiliwa, kwa sababu walikuwa na waungu wengi, ndio maneno yakakaririka, mimi sintoabudu mnavyoviabudu, sintoabudu mlivyokuwa mnaabudu madhi wakati ulioisha, kwa sababu mko na waungu wengi, mko na waungu mliokuwa mnaabudu jana, juzi, miaka iliyoisha, hivyo muabudu hao, mimi sintoaabudu hao waungu wenu mlikuwa mnaabudu wakati ulioisha, mimi sintoweza kuwaabudu. Ndio maana wao wakatumiwa lafudhi wakati ulioisha, kwa sababu kuna waungu walikuwa wanaabudu nyuma, hivi hawaabudu tena, wako na wengine wapya, mpaka walikuwa nafikia hatua ya kumwabudu Mungu tende, Mungu tende. Ndio Allah tabaraka wa taala akawa aliwajibu kwamba nyinyi mna vitu mmeabudu huko nyuma, hamwezi mkaviabudu hivi sasa, kwa sababu mnaona sio vizuri, mmeshapata Mungu mwingine mzuri kuliko ule mmeabudu huko nyuma. Hilo ni jibu la pili. Na ndio hapa akasema Qurtubi, akasema waqila wala ana abidun ma abadtum ala nafyi ibada minhu lima abadu fi lmadi, vile ambavyo waliabudu nyuma. Ndio maana Allah akasema wala antum abiduna, Allah anasema, ndio maana Allah kaacha neno wala antum abiduna ma abadtu, faadala an lafdhi abadtu ila a'budu ish'aran bi anna ma ubida fi lmadi huwa alladhi yu'badu fi lmustaqbal ma anna almadi walmustaqbal qad yaqa ahaduhuma ma wuqia al-akhar. Allah hakusema nyinyi hamtoabudu ambalo au ambacho nimeabudu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anayemwabudu mwanzo ndiye anamwabudu hivi sasa na ndiye atakufa iko na mwabudu. Unaona kwa nini aya imejikariri iko na maana? Kwa nini sasa tunajibu sasa ile swali, kwa nini wala aabudu wala antum abiduna ma a'budu, nyinyi hamtoabudu ninachoabudu. Kwa nini si ninayeabudu?
Wala antum abiduna Allah azza wa jalla alladhi a'buduhu liishrakikum bihi watikhadhikum al-asnam fa in za'amtum annakum ta'budunahu fa antum kadhibuna liannakum ta'budunahu mushrikina fa ana la a'budu ma abadtum ay mithla ibadatikum, mimi siabudu mnavyoviabudu, havina akili, sio mnaowaabudu. Ingekuwa ni waungu wenye akili, mimi siabudu mnaowaabudu. Wala ana abidun man abadtum, aya ingekuwa hivyo Kiarabu. Fama masdariya wakadhalika wala antum abiduna ma abud, masdariya huna maanahu wala antum abiduna mithla ibadati allati hiya tauhid. Nyinyi hapa maana yake sio Allah. Hiyo ni jibu la kwanza, sio pako jibu mbili. Jibu la kwanza la wala antum abiduna ma abudu, nyinyi hamtaabudu ninachoabudu, yani ninachoabudu, yani mimi naabudu tauhid, ibada yangu mimi ni ibada ya tauhid. Kwa hiyo ikaitwa maabudu, yani hii ma hapa inarudilia ibada ya tauhid, yani ile ibada ya tauhid ya kwangu mimi, yani ni ibada ya kumwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo ma inarudilia kitu ambacho hakina akili, ambacho ni ibada ya tauhid. Hili neno ibada ya tauhid ni kitu ambacho hakina akili. Sawa, at-tauhid, upwekeshaji, ni kitu hakina akili, ndio maana ikatumiwa maabudu, ninachoabudu. Lakini pia inaweza ikaja jibu la pili, ma ikamrudilia Allah kwa njia ya taqabul. At-taqabul maana yake kadiri gisi maneno yako yalivyo ndio gisi na mimi ninavyozungumza ili unielewe zaidi. Anasema Imam al-Qurtubi, wala yasluhu fiha illa ma duna man fahumila al-awwal ala ath-thani liyataqabal al-kalam wala yatanafa. Wao walipokuja wakamwambia Mtume, wakatumia waungu zao, wakatumia ile ma ya kitu kisichokuwa na akili, ma abattum, mnavyoviabudu. Imebidi sasa majibu yawe kama gisi wanavyoelewa. Allah yukhatibuhum biuqulihim, Allah anazungumza na akili zao. Kuna baadhi ya watu wamesema, mimi naona Qur'an sio muujiza. Wale watu walisoma science sana, wakasema ukitazama wingi wa Qur'ani inashika ulimwengu kama nyumba vile, yani mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, north, side, east, west. Lakini elimu ya science imekuja kutugundulia kama ulimwengu uko mviringo kama mpira. Kwa nini Allah hakutufichulia haya? Inna Allah yukhatibu an-nasa biuqulihim, Allah anawazungumzisha watu kutokana na akili zao. Wa ila masala ya mviringo wa dunia kwenye Qur'ani yako vizuri tu. Naam, ukitazama baadhi ya aya utaona kama ni hivyo jinsi mtu alivyofahamu kwamba ulimwengu uko kama nyumba, yaani kote nne, uko na kote nne, uko na nyanja nne, kama kisi nyumba unaona kuna vibambazi vinne. Na ndio maana mpaka ulama wachache wamedhani hivyo kama ulimwengu uko kama nyumba, kutokana na baadhi ya aya ambazo walifahamu wao. Wayasalunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu Na sehemu nyingine, hata idha balagha matli'a shamsi, amefika wakati jua linapochomoza na akafika sehemu ambapo jua linapozama. Maana yake alitembea ardhi akafika fasi penye jua linachomoza, na ikiwa ardhi iko mviringo hawezi akafika, ataendelea anazunguka anazunguka, lakini maadamu ameenda akafika hapa ndipo jua linachomoza, akaenda akafika hapa ndipo jua linaingia, maana yake alimaliza ulimwengu huko upande wa nne. Ingaliki mtoto nilikuwa namsikia mzee anasema hivyo, lakini baadaye nikasikia anasema kwamba iko katika shakli ya mviringo, na ndio sahihi. Ibn Taymiyyah alizungumza maneno makali sana kwa baadhi wachache ulama waliokhalifu kama ulimwengu huko kwa shakli ya mviringo. Ala kulli hal, hii aya tuijibu. Kwa nini hii aya inatuonyesha kama ulimwengu uko shakli ya kama nyumba? Na aya zingine tunakwambia Allah alikuwa anazungumza kutokana na jinsi watu akili zao zilivyo, anawaelekeza kwenye akili zao lile ambayo akili yao linadiriki. Wa illa Dhulqarnain amekwenda akatembea ulimwengu mzima. Na hapa ndio jibu la pili, maadamu wao wanaelewa waungu wao ni vitu visivyokuwa na akili, wakatumia herufi za kuashiria vitu visivyokuwa na akili, basi na Allah naye akatumia hiyo hiyo herufi ili waelewe yenye wako nasema na yenye wanazungumzishwa. Imamu Ali alikuwa anasema wahadisie watu kutokana na akili zao, unataka watu waje kumpinga Allah? Na ndio maana kuna akida zingine hauwezi kuwafundisha watu wa kawaida, watakuja kulipuka. Na ndio maana kwenye dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambia Allah, as'aluka bikulli ismin huwa laka, na kuomba kwa jina lolote la kwako, samaita bihi nafsaka, umejiita nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au ulishushaga kwenye kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, hilo jina ambalo unaweza kuwa umeshusha kwenye kitabu ambacho sio Qur'ani, na kuomba kwalo kama ni la kwako umejiitaga, au ni jina ulimpaga mtume katika mitume, sisi hatuna, na kuomba kwa ile dua. Kwa hiyo maana yake kuna mitume walipewa baadhi ya majina, wengine hawakupewa katika majina ya Allah. Awista'atharta fi ilmi alghaibi indaka, na kuomba kwa jina ambalo ulibakiaga nalo wewe, haliko duniani. Yani kuna majina ambayo Allah alibakia nayo mbinguni, hakuyateremshaga, kwa sababu angeyateremsha watu wangepotea. Hivi unajua kundi katika Uislamu ziko 73, sababu kubwa ni majina ya Allah, na ndio maana kwa akida ya asma wa sifat, majina ya Allah na sifa zake. Hal ta'lamu lahu samia, mnamjua mwenza, mnamjua anayefanana na Allah jina. Kuna majina mengine Allah hakutushushia kutokana na akili zetu zikiripuka. Haya ambayo tuko nayo tunayajua 99 na yako yana ziada, tumetofautiana. Kuna kundi za Kiislamu zinakataa hili sio jina la Allah. Kuna kundi la Kiislamu linakataa hili likiwa jina la Allah, maana yake Allah anakuwa na sifa za binadamu, wakakataa. Kwa hiyo Allah kabaki na majina mengine ili atuzungumzie kadiri ya akili zetu. Watu wa Islam, hiyo ni tafsiri ya Suratu Al-Kafirun kwa undani zaidi, lakini fadhila za hii sura tuzipige haraka haraka, maana muda umekuishia na tumeanza tumechelewa. Ni kwamba hii sura iko na fadhila nyingi. Miongoni mwazo fadhila hizo ni kama jinsi alivyopokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi kwenye sahihi yake, anasema an Jabirin anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaraa bihadhihi sura wa biqul huwa Allahu ahad fi rak'atay at-tawaf. Jabir anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma hii sura kwenye rakaa mbili za tawafu. Kwa hiyo ukifanya tawafu yako ulimaliza, umejaliwa kwenda Maka umra au hija, ukimaliza tu kuzunguka Alkaba mara saba, sali rakaa mbili pale ni sunna.
Rakaa ya kwanza hii sura, rakaa ya pili suratu Qul huwallahu ahad. Wa fi sahihi Muslim, hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili hii sura, wa fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa bihima fi rak'atay al-fajr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii sura alikuwa anaisoma zile rakaa mbili za kabla alfajiri, zile rakaa mbili ya kabla alfajiri. Rakaa ya kwanza ni Qul ya ayyuhal kafirun, hii sura, na rakaa ya pili ni Qul huwallahu ahad. Au unaweza ukaweka aya zingine, ile aya ya suratu Al-Baqara, qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allaha wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, mpaka mwisho wa aya suratu Ali Imran. Hizo ndo sura zinapendekezwa uziombe, lakini ukiomba na ukisoma na zingine inajuzu, lakini hizi ndio unazifanya mara nyingi, ndio sunna. Fadhila ya tatu kwenye Musnad Imam Ahmad an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa fi rak'atayn qabla al-fajr wa rak'atayn ba'da al-maghrib bid'an wa 20 marra au bid'a ashara marra qul ya ayuha al-kafirun wa qul huwa Allahu ahad. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma kwenye rakaa mbili za baada maghribi, zile rakaa mbili, rak'atayn qabla al-fajr, yani rakaa mbili kabla al-fajr na rakaa mbili za baada magharibi, bid'an wa 20 marra au bid'an ashara marra, qul ya ayuha al-kafirun qul huwa Allahu ahad. Yani maana yake mara nyingi sana Mtume alikuwa anasoma hizi sura kwenye hizi sala, yani baada ya magharibi anasoma qul ya al-kafirun rakaa ya kwanza, rakaa ya pili qul huwallahu ahad. Na ndivyo jinsi Ibn Umar kwenye matamshi mengine, ramaqtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 24 au 25 mara yaqra'u fi ar-rak'atayn qabla al-fajr wa ar-rak'atayn ba'da al-maghrib qul ya ayuha al-kafirun qul huwallahu ahad. Eti nimemchunguza Mtume sala zake za sunna, zile rakaa mbili za kabla al-fajiri na zile rakaa mbili za baada ya magharibi, nikamchunguza Mtume anasoma nini, nika mara 20 anasoma hizi sura au mara 25, yani nimemchunguza mara 25 au mara 20 anasoma hizi sura. Dalili kwamba hizi sura unazisoma sana kwenye swala za sunna, na hii dalili kwamba Mtume swalla sallam alikuwa akisoma hata kwenye sunna anasikika, yani maana kisomo chake anasikika na mtu mwenye karibu. Na katika upokezi mwingine, ramaqtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shahra wa kana yaqra'u fi rak'atayn qabla al-fajr bi qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad. Mwezi mzima nimemfuatilia Mtume sala yake usiku kabla al-fajr, alikuwa anasoma hii qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad. Na fadhila nyingine Abu Isa at-Tirmidhi anapokea na akasahihisha Ibn Sheikh al-Albani, idha zulzilat ta'dilu nisfa al-Quran wa qul huwa Allahu ahad ta'dilu thuluth al-Quran wa qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu ruba' al-Quran. Idha zulzilat al-ard inachukua nafasi ya nusu ya Quran, na qul huwa Allahu ahad inachukua thuluth ya Quran, na qul ya ayyuhal kafirun inachukua robo ya Quran. Lakini hadithi hii ni sahihi kwa qul huwa Allahu ahad na qul ya ayyuhal kafirun. Kwa hiyo qul ya ayyuhal kafirun ni robo ya Quran, inachukua fadhila za robo ya Quran. Qul huwa Allahu ahad inachukua fadhila za thuluthul Quran, kipande cha tatu cha Quran. Qul ya ayyuhal kafirun inachukua kipande cha nne, yani igawe Qurani mara nne. Ukigawa Qurani mara tatu ni juzu 10 10.
Ukisoma Qul huwallahu ahad unalipwa sawa kama mtu alisoma juzu 10. Qul ya ayyuhal kafirun yenyewe Qur'ani yote igawe mara 4, 30 mara 4. Kwa hiyo ukisoma Qul ya ayyuhal kafirun mara 4 kana kwamba umesoma Qur'ani yote. Qul huwa Allahu ahad ukisoma mara 3 kana kwamba umesoma Qur'ani yote. Wamesahihisha baadhi ya ulama, miongoni mwao Ibn Sheikh Al-Albani. Na pako fadhila nyingine ya Qul ya ayyuhal kafirun kuisoma mwisho wa kuisoma katika kulala. An Abbad Abi al-Akhdar an Khabbab anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam kana idha akhadha madja'ahu qala qul ya ayyuhal kafirun hatta yakhtimaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kilala anasoma qul ya ayyuhal kafirun mpaka imalize. Lakini hiyo fadhila imethibiti kwenye hadithi dhaifu. Na kuna hadithi nyingine inazungumza fadhila ya mwisho za Suratul Kafirun, ni ile isemayo عن الحارث بن جبل قال قلت يا رسول الله علمني شيئا أقوله عند منامي قال إذا أخذت مضجعك من الليل فاقرأ قل يا أيها الكافرون. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Harith ibn Jabala, nifundishe maneno nitakuwa nasema kabla sijalala. Akaambia soma qul ya ayyuhal kafirun fa innaha bara'atun min ash-shirk, hakika yenyewe ni kinga ya shirki. Na Imamu al-Qurtubi huyu ni Ibn Kathir akazungumza fadhila zingine za Suratul Kafirun ambazo si sahihi. Mathalan kama hadithi isemayo Mtume aliwahi kumwambia Jubair bin Mut'im, unaposafiri unataka uwe mwenye kupendeza kuliko marafiki zako wote na mwenye kuwa na pamba ya safari kuliko marafiki zako wote? Akasema ndiyo. Mtume akamwambia soma hizi sura tano, qul ya ayyuhal kafirun ila qul a'udhu birabbin nas, mpaka qul a'udhu birabbin nas, ukianza kufungua na bismillah. Qala fa wallahi laqad kuntu ghayr kathiri almal idha safartu akunu abadhahum hay'a, nilikuwa nikisafiri na wenzangu na nilikuwa yani niko maskini, nikisafiri na wenzangu mimi ndio nakuwa nimechoka kweli, sina pamba ya safari. Wa aqallahum zada famudh qara'tuhun sirtu min ahsanihim hay'a wa aktharihim zada hatta arji min safari dhalik. Kuanzia nilipokuwa nasoma hizi sura tano nilikuwa napendeza kuliko wote, nilikuwa na wakawaka.
Yes. No.
Na hiyo hadithi sio sahihi. Al-Asma'i ni mmoja katika ulama wazuri kwa sasa wamebobea kwenye lugha, anasema yeye alichunguza kaona kul ya ayyuhal kafirun kul huwallahu ahad, kwa nini usome mara nyingi? Aligundua kama ni sura zinamkinga mtu na unafiki, innahuma tubri'ani min an-nifaq, zinamkinga mtu na unafiki. Tuishie hapo darasa leo. Tuzungumze kidogo kuhusu salatul kusuf kwa dakika tu chache. Kesho tutakuwa na salatul kusuf nchi za Ulaya. Nadhani kama nchi za Arabuni hamna, isipokuwa labda magharibi, Tunisia huko na huko Algeria
Don't.
nadhani ndio patakuwa salatul kusuf.
Salatul kusuf kesho mtu atajaliwa kupewa umri na Allah tabaraka taala akafika, ni swala ambayo namuona Sheikh Al-Fauzani anasema salatul kusuf sunnatun muakkadatun biittifaqi al-ulama, ni sunna iliyokaziwa walikubaliana ulama kama ni sunna, sio faradhi. Yani maanake mtu mwenye atakuwa na wepesi wa kuisali asali, na mtu mwenye atakuwa na wepesi wa kuisali asiisali apati dhambi, lakini analaumika, kwa mujibu wa kauli ya Sheikh Al-Fauzani, Allah muhifadhi, mufti wa Mamlakatul Arabia. Kisha nikamuona pia na Sheikh Said Sabiq kwenye fiqh sunna akasema ittafaqa al-ulamau ala anna salata al-kusuf sunnatun muakkadatun fi haqqi ar-rijali wan-nisa, wamekubaliana ulama kwamba salatul kusuf, swala ya kupatwa jua au mwezi, ni sunna imekaziwa kwa wanawake na wanaume. Lakini Sheikh Al-Albani akasema haya maneno yatazamwe. Kwa nini? Da'wa littifaq manquda, kusema kama ulama wamekubaliana kama hii sunna ni hii swala ni sunna muakkada, atakayeacha hapati dhambi. Hii itazamwe, je, ulama wamekubaliana? Kisha akasema Abu Awana kwenye sahihi yake ameweka mlango bayan wujub salati al-kusuf, kubainisha kwamba hii sala sio sunna tu, ni wajibu kwa mtu mwenye ataijua hii sala akaiacha kwa maksudi kabisa anapata dhambi. Kisha Abu Awana akazungumza hadithi ambazo zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamrisha hao watu kuisali sala, alikuwa anaamrisha watu kusali hii sala. Kisha Imamu Ibn Hajar kwenye Fathul Bari hakusema kama hii sala walikubaliana ulama kama ni sunna, bali amesema fal jumhuru ala annaha sunna muakkada. Wengi katika ulama ndio wanaona kama ni sunna muakkada, sio eti kama ni wote, bali akanukuu kwamba kuna baadhi ya ulama walikuwa kama hii sunna au hii swala ni kama swala la Idi na Ijumaa, na akanukuu kwa baadhi ya ulama katika madhhabu ya Hanafia wanaona kama swala ni wajibu. Kisha Sheikh Al-Albani akasema wal arjah, ambayo ina nguvu kwangu, hii swala ni wajibu. Mtu atakayejua kisha akaipuuzia kuisali ana dhambi zake, dhambi zake zipo, manake inashinda uzito sala tarawih hii swala hii. Kisha akasema zipo dalili Mtume anawaamrisha masahaba, miongoni mwa hizo dalili ni hii ya kwanza. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum dhalika fasalluha, mkionaga swala, mkionaga jua limepatwa au mwezi, isalini. Ndio isalini. Kwa hiyo Mtume anasema isalini, anaamrisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha. Kwa hiyo hii sala tukufu ya Kiislamu mpaka uone ulama wanapokutana hivi, je, ni sunna ya kukaziwa au tu ni wajibu? Sio swala ya kupuuzia. Kesho inshallah kwa majira ya saa 10 na ya saa 1 huku kwetu ndio jua litapatwa.
Walimuuliza Ibn Baz, mbona siku hizi watu wanakuwa wanajua na wakati itatokea hii swala? Hii inaonyesha kama ule uoga wa hii swala unakuwa unaisha kuliko kuwashtukizia. Akasema bora msiwatangazie watu, acha iwashtukizie kwa sababu watu waogope. Lakini mkiwa mtawatangazia watu wajipange pia sio vibaya, hasa hasa kwenye haya mazingira ya Ulaya. Mimi nakumbuka mwaka jana imenipita hii swala, sikujua hata kama isaliwa, nikaja kujua baada ya kuwa jua limesha malizika kupatwa.
Bebe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jua likipatwa anaogopa, anaenda kusali, mpaka kuna wakati anaburuza nguo zake zinakuwa ndefu, na yeye alitukataza kuvaa nguo ndefu, maanake achunguzi nguo yake, havai. Yeye ndio alituambia kama nguo ikizidi jicho la mguu ni motoni, lakini kwa hii swala alikuwa achunguzi ni nguo gani amevaa, anatoka zake tu hivyo hivyo, hata ikiwa ndefu. Mpaka kwenye riwaya aliwahi kuchukua nguo ya mke wake. Kwa hiyo Waislamu, kesho hii swala inasaliwa kuanzia saa 1 huko kwetu. Sijui, nasikia na Paris wameshaitangaza, nadhani na Belgique. Nimetumiwa fasi ambapo jua litapatwa kesho. Nchi ni nyingi ni nchi za Ulaya, za Arabuni ni ndogo. Inasalia vipi swala? Huenda ndio mara kwanza kuisali hii swala. Kwa kifupi, unasema Allahu Akbar. Tumsikie Sheikh Fauzani kidogo, anasema sifa ya kuisali hii sala. Anasema an yusalli rak'atayn yajhar fihima bilqiraa ala sahihi min qawlai alulama. Unapoisali swala unasali ni rakaa mbili tu, lakini kisomo kidhihirike, ndio sahihi kwenye kauli ya ulama, iwe ni mchana iwe ni usiku, kisomo kidhihirike. Rakaa ya kwanza unasoma suratul Fatiha, kisha unasoma sura ndefu kama suratul Baqara au inayokurubia suratul Baqara, kisha una rukuu, rukuu ndefu, unaomba dua zako zote, au unamsabih Allah kwenye rukuu, ni kumsabih Allah, unamsabih Allah sana. Kisha unarufaisha kichwa chako, unatoka kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Kisha unarudi kusoma suratul Fatiha tena na sura ndefu kama suratul Imran. Maana yake hii rukuu, kusimama baada ya rukuu, yani kusimama baada ya rukuu, yani maana yake hii mara pili unakogota, inakuwa lakini chini ya mara kwanza, isika mara kwanza. Kisha unarufaisha tena kichwa, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Kisha unakwenda kusujudu sijda mbili ndefu ndefu. Kisha unatoka kwenye sijida kile kikao cha baina ya sijida mbili usikitawilishe, kisiwe kirefu. Kisha unapanda kwenye rakaa ya pili.
Mama wapi?
Rakaa ya pili unafanya vile vile kama rakaa ya kwanza, rukuu mbili kwenye rakaa moja. Kisha unaenda kwenye sijida, sijida inakuwa ni ndefu pia, unatoa salamu. Ikiwa ni usiku unaisali sala inaitwa khusuf bil kha. Ikiwa ni mchana inaitwa kusuf bil kaf. Ingawa inajuzu pote uite khusuf, ya mchana unaweza kuita khusuf, ya usiku unaweza kuita khusuf, yote inajuzu. Lakini kuna wakati au ukiingia ndani zaidi, ikiitwa kusuf ni kupatwa kwa jua, ikiitwa kusuf bil kaf, ama ikiitwa ni khusuf ni kupatwa kwa mwezi. Tuache maswali yenu madogo. Wallahu alam. Karibuni wasamihuni ala al-itala.